Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
WaziriMkuu Kassim Majaliwa ametembelea kambi ya wachezaji wa timu ya taifa na kueleza kwamba serikali na wananchi wanamatumaini makubwa kwa timu yao, hivyo wahakikishe wanapata ushindi katika mechi yao dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Pia Waziri Mkuu ametumia fursa hiyo kuipongeza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa maendeleo makubwa yanayoendelea kupatikana katika soka nchini. Waziri Mkuu ametembelea kambi hiyo Jumamosi ya Machi 23, 2019 jijini Dar es Salaam na amewaeleza kuwa serikali ina imani nao na kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu hawana tofauti yoyote na wachezaji wa timu nyingine duniani.
Nchi hii kwa miaka mingi tulikuwa tukilalamikia sana timu zetu za taifa kutofanya vizuri kwa sababu timu zetu hatukuwa na wachezaji tuliowatoa nje kwenda kupata uzoefu. Miaka hii mitatu tumeanza kuona majibu na matokeo mazuri ya wachezaji wetu wa ndani kwenda nje, na tunapokuwa na mapambano ya kimataifa tunawarudisha vijana wetu wote nyumbani kuja kufanya kazi nyumbani. Nimesikia hapa zaidi ya 50% mnacheza nje. Haya mambo tulikuwa tunasikia Nigeria tu kwa Bwana Mnike, lakini sasa yako Tanzania. Tunayo matumaini kwamba walimu ambao wanafundisha timu hii, ambao wana uzoefu wa michezo ya kimataifa, kuunganisha wachezaji wanaocheza kwenye timu mbalimbali za kimataifa na kuifanya timu moja, kwenu nyie hatuna mashaka. Na kwa hiyo kesho sisi ni washindi tu, si ndio jamani? Kwa hiyo wachezaji wetu, endeleeni kujenga moyo wa Utanzania, na kesho taifa letu linayo matarajio makubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, tuna imani nanyi, na huu ni mwenendo mzuri ambao tumeanza kuona kwenye shirikisho la mpira wa miguu katika kuongoza soka. Yako mabadiliko tunashuhudia ya uongozi wa vilabu mbalimbali, yako mabadiliko tumeyaona ya wachezaji wenyewe kujitambua na kuona umuhimu wao katika soka, kwenye michezo. Na tumeona pia hata vijana wetu wanapoingia mahali wakiamua kuwakilisha kundi wanaloliwakilisha, iwe ni club au taifa, mnafanya vizuri. Na historia inatubeba sasa, kati ya mwaka 2018 na sasa tumepata mabadiliko makubwa, na taifa letu, soka yetu sasa imepanda viwango, na anaopandisha viwango ni nyie wenyewe. Kwa hiyo endeleeni kuthibitisha ubora ule ambao taifa umeufikia, kwamba sasa tunaendelea nao. Tunazo timu sasa tunaenda nazo kucheza kwenye ngazi ya juu zaidi. Mchezo uliopita umetuinua Tanzania, mchezo huu utatuinua Tanzania. Lakini pia mwezi wa 4, mwezi ujao, under 17 tunaamini itatuinua Watanzania ili tufikie hatua mzuri. Na wachezaji ni nyie tu. Na nataka niwaambie hata hizo timu nyingine hizo kote duniani hazina utofauti na nyie kwa viwango, kwa kuanzia umri, viwango, uwezo wa kucheza. Na ndio kwa sababu wengi sasa mnachukuliwa kwenda kucheza timu za huko kwa sababu mnatosha, mna uwezo wa kucheza kwenye michezo hiyo ambayo inachezwa kule nje. Kwa ni jukumu letu kama serikali kuja kuwatia moyo na kuwaambia kwamba serikali ina matumaini makubwa. Na mnajua toka tunaanza na timu hii, Mheshimiwa Rais mwenyewe alishakuja akawapa baraka, na sasa tunaenda kwenye mchezo muhimu sana wa kesho dhidi ya Uganda. Na mchezo wa kesho hatuhitaji draw, ni kushinda tu.